Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi Maisha ya Akhera. Hapa tutakujuza katika msimu huu wa nne kuhusiana na ishara au alama za Kiyama. Kwa hiyo usibanduke, andamana nasi kuanzia sasa hadi tunapotamatisha. Tupo na Sheikh wetu Sheikh Jamaludin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ahlan wa sahlan.
Marhaba.
Katika kipindi kilichopita tuliweza kugusia takriban alama tano hivi ama ishara tano, na kulikuwa na kitengo kile cha manabii wa uongo, ulikuwa unahitaji kufafanua zaidi.
Naam.
Pengine nikupatie fursa hii tukianza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika kipindi kilichotangulia tuliangazia kwamba alama za kiyama ziko aina mbili. Kuna kubwa na ndogo, al-kubra wa sughra. Na tukaeleza kwamba ishara hizi pia ulama wameigawanya kwa pamoja, wakizileta pamoja kwamba wamezigawanya katika fungu tatu. Kuna zile ambazo zishafanyika na zishaisha na haitawahi kutokezea tena, na tukaashiria kwamba ni tano. Tuliangazia katika darsa iliyopita, mathalan kutumilizwa kwa mtume na kufa kwake na zingine pia. Tukasema pia kuna ishara zingine ambazo zimetokezea na zitaendelea kutokezea, ndo tukaingia katika fungu ya pili. Tukaashiria baadhi ya mambo ambayo yalitokezea na yataendelea kutokezea. Tukataja mathalan kuna nusra kupatikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia kwamba dola ya Rum itakuwa yenye kuangushwa na Furs na mpaka Dajjal atakapokuja. Kwa hivyo nusra itakuwa ikija, sharti ni sisi tumnusuru Mwenyezi Mungu ndo nusra itapatikana. Tukaashiria kwamba katika miongoni mwa alama ya kiyama kukaribia, kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataibuka watu ambao watakaosema sisi ni mitume wa Mwenyezi Mungu, kama vile Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotumwa na Mwenyezi Mungu kuwa mtume, na sisi pia tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa mitume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hao ni wengi, lakini 30 ambao ndo watakuwa ni wenye kuleta athari mbaya katika ummatu Muhammad, kiasi cha kuwa watapata wafuasi wengi. Japokuwa wako watu ambao wanaosema kwamba sisi ni mitume, sisi ni prophet au prophetess, wengine wakujiita mitume ili hali wao ni wanawake, na mitume wote huwa ni wanaume. Katika hadithi ya Thauban, Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kama ilivyopokewa katika Sahih Muslim, wa innahu sayakunu fi ummati kadhabuna dajjaluna 30, katika umma wangu watapatikana mitume watu ambao wanaosema, watu waongo ambao ni wenye kupoteza watu, idadi yao ni 30.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kullu yaz'umu annahu nabii, kila mmoja asema kwamba mimi ni mtume. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa ana khatimul anbiya la nabiyya ba'di, mimi ndo mtume wa mwisho na hakuna mtume atakayekuja baada yangu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na wako watu ambao wamepata wafuasi wengi. Mathalan, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, alipatikana Musailamat al-Kadhab ambaye alisababisha fitna katika Jazirat al-Arab.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Watu wakakubali kwamba ni mtume, wakafitinika, akapata wafuasi wengi mpaka akauawa katika zama ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Akasema mimi napata Qur'ani kama vile Muhammad anavyopata Qur'ani.
Subhanallah.
Akasema mimi nimepata sura, Mtume sallallahu alayhi wasallam amepata sura inaitwa Inna a'tainaka al-Kauthar, suratul Kauthar.
Naam.
Yeye akasema na mimi napata suratul Tufah yenye kuzungumzia juu ya tufah.
Tufa.
Sasa akajaribu kuleta fitna mpaka mwisho akauawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la nabiyya ba'di, min hakuna mtume baada yangu, wa ana khatimul anbiya.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wako ambao wamekuwa na wafuasi wengi katika zama hizi. Nimetoa mfano katika wale waliotangulia na mfano hivi sasa. Kuna mmoja hujulikana kama Ghulam Mirza au Ahmad, akisema yeye ni Ahmad, na ikaja grupu ya Qadiania au Ahmadia wakasema kwamba sisi twamfuata Ahmad, kwamba yeye ndo mtume wa mwisho. Wakatumia aya yati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja mtume baada yangu aitwa Ahmad, na mtume alikuwa akiitwa Ahmad.
Naam.
Sasa huyu Waingereza walipoingia katika nchi ya India wakataka kuwafarakanisha Waislamu na kuleta utawala, wakamsukuma huyu mpaka atangaze kwamba yeye ni mtume, wakampatia pesa, wakampatia nguvu, wafuasi wakawa wengi, na akafatinisha watu. Bali husemekana katika sunna ya mitume Mwenyezi Mungu huzikwa pale wanapokufia.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa, alikufa akiwa ndani ya nyumba yake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio maana masahaba ridwanullahi alaihim wakakubaliana atazikwa ndani ya nyumba yake, kwa sababu mitume huzikwa pale wanapokufa. Husemekana, Allahu a'lam, huyu alikufia ndani ya choo, huyu Ahmed Ghulam, ikabidi azikwe ndani ya choo kama kweli yeye ni mtume, kwa sababu mitume Mwenyezi Mungu huzikwa pale.
Ni mtume.
Lakini sina ushahidi, japokuwa wafuasi wao wanapinga, lakini haya ni katika maneno ambayo yanayosemekana. Na huu ni miongoni watu ambao waliopoteza umma, ambao alitumika na Waingereza na fitna zao, wakawa ni wenye kupata wafuasi wengi ili kuleta mfarakano baina ya Waislamu na Waislamu wengine wakawa ni wenye kufitinika. Mpaka sasa ziko misikiti yao yapatikana Kenya, ukienda Nairobi wako na msikiti yao, ukienda Mombasa wako na msikiti yao, wako na Qur'ani yao, haujulikana kama Qadiania. Na idadi ya wale watu ambao watakuwa na athari kubwa zaidi ni 30. Wengine watakuja watakiri, wengine kukiri kwamba wao ni mitume ni kwa ajili ya njaa, ili kusema nina miujiza, natibu mtu, nampa mtu dawa, naponyesha, nafanya miracle. Hizi zote zilizowapelekea njaa, baada ya kifo hakuna mtu atawakumbuka wala hawatapata wafuasi. Lakini watu ambao watakaopata wafuasi ambao watakuwa na athari mbaya zaidi ni 30 idadi yao waliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nimekupatia mifano miwili ya watu ambao waliojaribu kusema wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu katika zama za masahaba na katika zama hizi za karibuni, pindi Uingereza walipokuwa wakati wa ukoloni wa Uingereza walipokuwa wakitawala katika nchi ya India.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, vile vile basi tuendelee katika kuratibisha zile alama ama ishara za siku ya Kiyama.
Naam, katika ishara za siku ya Kiyama ambayo tumetaja hapo awali ni kwamba mitume watakuwa ni wenye kuibuka na wataendelea kuibuka mpaka Kiyama isimame, lakini watakaokuwa na athari zaidi ni 30. Miongoni mwa alama ya Kiyama ni kwamba asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kalivyokuja katika hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari, alipoulizwa, afwan, fi sahih Muslim, alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata taqumu saa, Kiyama kitakuwa lini?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akasema mal mas'ulu anha bi'ala min as-sa'il au biadra min as-sa'il, katika riwaya, yule mwenye kuuliza hajui zaidi kuliko yule anayemuuliza, kwamba sote sawa, mimi sijui na wewe hujui. Kisha akaulizwa alama zake, basi kama hujui, je, ziko na alama? Akamwambia naam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumtajia alama za kiyama.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukiona haya mambo yanayotokezea ujue kwamba kiyama kimekaribia. Akataja alama katika hadithi hii, alama kadhaa zimetajwa, tutataja moja baada ya nyingine. Alama ya kwanza iliyotajwa katika hadithi hii, antalida al-amatu rabbataha, mwanamke mtumwa kuzaa mtoto ambaye atakayekuwa ni mwenye kumtawala ama kummiliki. Na katika zama za masahaba walipokuwa wakienda jihad, walikuwa wakipata wanawake kama watumwa. Sasa wale wanawake kuliko kufanywa kama refugee na kuteswa, walikuwa wakiolewa na masahaba. Sasa baada ya masahaba na Waislamu kule kuwaoa, wakawa ni wenye kupata watoto. Sasa huyu mama anakuwa ni mwenye kumilikiwa na yule mtoto. Na masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa hawapendi wanapolala na hawa wanawake wapate watoto kupitia kwao. Kwa nini? Kwa sababu wale watoto watakuja kudharauliwa, wataambiwa mamako alikuwa ni mtumwa. Na wengine walikuwa wakifanya hivyo kwa maslaha ya watoto wao wasije kudharauliwa. Lakini alhamdulillah, ilikuja ikafika wakati ambapo watoto kadhaa watatu walipatikana, na hao watoto wakawa ni wazuri mpaka haikuwa yenye ni kudhuru kwamba mama yao alikuwa ni mtumwa. Miongoni mwa hao watoto ni Zain al-Abidin Ali ibn al-Hussein ibn al-Ali. Mamake alikuwa ni mtumwa, naye ni katika Ali Bait Rasulillah. Bali katika kizazi cha al-Hussein watoto wake wote walikufa alipouliwa katika fitna, akabakia Zain al-Abidin. Na kila mwenye kujinasibisha kwamba mimi ni mjukuu wa familia Mtume, mimi ni katika Ali Bait kupitia al-Hussein, wote wanapitia kupitia Zain al-Abidin, na mamake alikuwa ni mtumwa. Sasa hiyo ikatoa kasumba ya kwamba mamako akiwa ni mtumwa inakuwa ni yenye kukuharibia sifa. Na pia katika watoto ambao walikuja wakabadilisha kasumba, ambao mama yao alikuwa watumwa, kwamba mamako akiwa ni mtumwa wewe wadharauliwa, alibadilisha kasumba hii kando na Zain al-Abidin ni Salim ibn Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab.
Yeye mamake alikuwa ni mtumwa, lakini akawa ni katika ulama wakubwa wa Madina katika fuqaha saba. Bali ikasemekana kwamba haidhuru kwamba mamake alikuwa ni mtumwa. Sasa baada ya kuona mtu akisema mamako alikuwa mtumwa, ambia Salim pia mamake alikuwa ni mtumwa, kwa hivyo kuna shida gani? Kama ingekuwa ni aibu, ingekuwa ni aibu kwake.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema
Allahumma salli wa sallim alayhi.
itafika wakati watoto wale wanawake ambao ni watumwa watapata watoto, na wale watoto watakuwa ni wenye kuwamiliki mama yao, kwa sababu mama yao ni watumwa, huchukuliwa kama property.
Mama. Mhm.
Sasa watakuwa ni wengi zama hizo. Ulama wengine wakatoa tafsiri ya pili, wakasema hao wanawake watumwa watakuja kuzaa watoto na watoto hao watakuja kuwa wafalme. Bimaana haitarajiwi mtu kuwa mfalme ama kiongozi mpaka awe ametoka kutoka familia matajiri ama familia ya ufalme.
Mhm.
Lakini itafika wakati mwanamke maskini, mwanamke mtumwa asiyekuwa na mbele na nyuma wala nyuma, atakuwa ni mwenye mtoto wake atakuwa ni mwenye kutawala.
Mhm.
Sasa ulama wakafasiri tafsiri ya pili, wakasema kwamba hali itabadilika kiasi cha kuwa waliokuwa chini watakuwa juu na waliokuwa juu watakuwa chini. Na naam, ishatokezea wanawake ambao walikuwa ni watumwa wakazaa watoto, wale watoto wakawa ni viongozi baadaye, bali wakawa ndio wenye kutawala. Tafsiri ya tatu ambayo baadhi ya ulama wametoa, antalida al-amatu rabbataha, mwanamke mtumwa kuzaa mtoto na yule mtoto sasa, yule mama atakuwa mtumwa kwa mtoto wake na atakuwa ni mwenye kupewa mwelekeo na mwanawe.
Mhm.
Wanasema ni kuashiria kwamba watoto watakuwa ni asi kwa mama zao, kiasi cha kuwa mama si mtumwa, lakini ni kinaya, kiasi cha kuwa mama atakuwa ni mwenye kumlea mwanawe, lakini baadaye yule mwanawe akija kuwa mtu atakuwa ni mwenye kumkosea mamake, atakuwa ndo mwenye kumudhi mamake, atakuwa yeye ndo mwenye kumwamrisha mamake, simama, kaa, nenda huku, nenda kule, nilete maji, ambaye ni aibu,
Wacha kumtenga pengine.
wengine hata kumtupa.
Mhm.
Lakini haya yote ni katika ishara ya Kiyama kwamba kimekaribia, pindi mnapoona kwamba watoto huwa wabaya kwa wazazi wao, watoto kuwa asi kwa wazazi wao, bali inafika wakati mama aogopa, amwogopa mwanawe, mama aogopa simudhi mwanawe, mama aogopa mwanawe asimkosee, asije akajibiwa vibaya, ambapo ilikuwa itakana iwe opposite, mtoto amwogope mamake, ambapo atakana kijana amstahi mamake au msichana amstahi babake. Lakini imekuwa kwamba wote wako sawa, bali mama ndo yuko chini, mama ndo hukaa na adabu, mtoto hufanya atakalo, haizi kumkosoa, haizi kumwambia lolote, haizi kumrekebisha, bali akitaka kumrekebisha muogopa mwanawe. Ulama wakasema hilo ndo alilokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama kuwa kama mtumwa kwa mtoto wake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hii ni katika alama za Kiyama. Tafsiri ni hizo tatu, antalida al-amatu rabbataha.
Mhm. Naam. Mhm.
Ishara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika hadithi hii hii, antara al-hufata al-urata al-alata ri'aa ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan, uone watu ambao hawana viatu, hawana mavazi, hawana mali, ni maskini, ni mafukara.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mhm.
Hali tatu, hata viatu hawana, watembea bila viatu. Mavazi ukiangalia kana kwamba hawakuvaa, namna ilivyochanika chanika, hawezi hata kupata nguo kujistiri vizuri. Alala ambao ni maskini, hali ya chini, hawana mbele wala nyuma, lakini ghafla unaona riaa ashati, bali wao wacha kumiliki kondoo na mbuzi, wao ndo wenye kuchungia watu, hawamiliki mbuzi na kondoo, hawaishi katika miji, wanaishi katika nje ya miji,
Mhm.
wanakuwa ni wenye kuchunga mbuzi na kondoo, bali mbuzi na kondoo wanazozichunga si yao, wanachungia watu wengine, kisha wanalipwa kwa ujira.
Mhm.
Sifa ngapi? Nne.
Nne.
Hawana viatu, hawana mavazi ya kutosha ya kujistiri vizuri, ni maskini, hawana mbele wala nyuma, ni wafanyikazi wachungia watu mbuzi na kondoo.
Mhm.
Ghafla waona kwamba wamefungukiwa, wana mali, wameingia katika miji, Wanaanza kuingia katika biashara, wanabarikiwa katika biashara yao, bali wanajenga magorofa. Bali yule aliyetoka juzi kuchunga mbuzi yuajenga gorofa, aona huyu ankuja, mimi nitajenga gorofa kumshinda ndefu.
Mhm.
Sasa kila mmoja shindana na mwenzake. Tumeona katika nchi ya Kiarabu.
Mhm.
Bali wallahi nakumbuka nilipokuwa katika University ya Madina nikiwa mwanafunzi, nakumbuka hadithi hii nilipoisoma mara ya kwanza na nikawa naihifadhi, kwa sababu kuhifadhi hadithi ni kama kuhifadhi Qur'an, waikariri mara kadhaa.
Naam.
Sasa nikawa nairudia, antara alhufata alurata alalata riaa ashai yatatawaluna fil bunyan. Sasa kuna mzee mmoja Msaudi yuko alikuwa ubavuni mwangu, alikuwa ameritaya, alikuwa tulipokuwa pamoja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Wallahi nakumbuka
Allahumma salli ala sayyidina
kila nikirudia hadithi, mimi si kariri kwa ajili yake, lakini nakariri ili nihifadhi.
Muhammad.
Antara alhufata alurata alalata riaa ashai yatatawaluna fil bunyan. Alikuwa akisema sadaqa Rasulullah, sadaqa Rasulullah, sadaqa Rasulullah. Kila nikikariri wasema kweli Mtume amesema ukweli.
Mm.
Kisha akaniita akaniuliza, wewe unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Kenya.
Mm.
Unkuja kufanya nini hapa? Ananiambia mimi nasoma Madina University hapa, mimi nasoma mwanafunzi. Unkuja? Nasema nakuja mwaka huu wa kwanza. Wajua Kiarabu? Nikamwambia sijui vizuri.
Mm.
Akaambia njoo katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tumekaa, akanionyesha, waona yule, waona ile building pale?
Allahumma salli ala sayyidina
Naambia naam. Ile building unayoona, wallahi huyu mtu alikuwa hana mbele, alikuwa akichungia watu mbuzi, alikuwa akichungia watu kondoo, lakini leo gorofa ile ni yake.
Muhammad.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mkiona hali imebadilika kwa hiyo, basi mjue kiyama kimekaribia.
Mm. Naam. Na muda wetu kidogo umekwenda mbio. Tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi tunazidi kukupatia hizi ishara za siku ya Kiyama. Usiende mbali. Naam, ahlan wa sahlan, karibu tena katika sehemu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhira. Tulikuwa tunaratibisha zile alama za Kiyama. Sheikh ameweza kugusia baadhi yake, ambapo akasema kwamba kuna hali ambayo mama ambaye ni mtumwa ataweza kuzaa mtoto ambaye atakuwa anamiliki. Amepeana ufafanuzi zaidi kuhusiana na swala kama hili, vile vile kuhusiana na jambo lile la kwamba kutakuja watu ambao wametoka badia, ambao watakuwa wanalea ama wanachunga mbuzi, na baadaye hali itageuka waweze kushindana katika kujenga magorofa. Na moja kwa moja Sheikh, tuendelee katika kuratibisha alama hizi, tupatie wakati wako na elimu.
Tayib, miongoni mwa alama kiyama kukaribia ni kwamba riba itakuwa ni yenye kuenea. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina yaday saati yadhharu riba. Asema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, kabla kiyama haijakuja, kabla kiyama haijatokezea, basi riba itaenea, na itaenea ifike kila mahali, na imeenea katika kila mfano, si katika masimu kama ni Fuliza, si katika mabenki kama ni mkopo, si katika sako, si katika watu wa kawaida wenye kukopesha watu mapeni, wakiambiwa wakisema watarudishiwa, wataka kupewa na faida kwa juu tofauti na vile walivyochukua. Si mabiashara ambayo hivi sasa zimekuja na kupewa majina mapya ili yasieleze kwamba ni riba, na riba itaenea kupita kiasi. Bali miongoni mwa sababu ya riba kuenea ni watu kutojali kwamba hii ni halali ama ni haramu. Bali nakumbuka siku moja katika msikiti, baada ya kutoa khutba, imamu aulizwa, nyinyi mbona mwazungumzia juu ya riba na mimi ninatoa khutba juu ya riba? Nikawa natoa mwelekeo kwamba riba haifai, Mwenyezi Mungu amekataza. Bali mmoja haja kuuliza, kwani unataka kuniambia wewe imamu wewe pia hutumii riba?
Nani ambaye aweza kuishi bila riba siku hizi? Akiona kwamba yeye watumia riba na wengine wote waliomzunguka watumia riba, akafikiri kwamba kila mtu yuko, who can survive without interest? Hilo ndio lilikuwa swali yake. Nani aweza kuishi bila riba? Hii ni miongoni mwa sababu ya riba kuenea. Yaani mpaka imeingia katika maisha ya watu, watu waona ni kama pumzi, oxygen. Ikiwa hutaingia katika riba hutapata biashara. Na miongoni mwa sababu ya riba kuenea, Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza katika hadith kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, la yatiyanna an-nasu ala zamanin la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal amin halalin au min haram.
Allahumma salli
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, itafika wakati na watu hali yao itakuwa ni yenye kusikitisha kiasi cha kuwa mmoja hajali hii mali ameichukua kwa njia gani.
Allahumma salli.
Je, ameichuma mali hii kwa halali ama haramu? Bora pesa, bora mali, bora ardhi, bora gari, hataki kujua imeingia kwa halali. Yani wewe na ujanja wako, wewe na bidii yako. Sasa hii ni miongoni mwa sababu ya riba kuenea, kiasi cha kuwa asiyechukua riba watu waona kwamba ni mjinga, asiyechukua riba hajui kwamba yeye anakuwa ni mwenye kuangamia. Bali Allah subhanahu wa ta'ala asema fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasul, jiandaeni kwa vita na Allah na mtume wake. Na wallahi sizungumzi kwa wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wakichukua riba huenda wakafanikiwa, lakini Muislamu yoyote akiingia katika riba, sawa niwe ni fuliza, sawa niwe ni mkopo, sawa niwe ni cash amekopa, sawa niwe ni overdraft, bank ameandika check overdraft, yote atakuja kujuta. Bali ile halali yake aliyochuma kwa halali, hii riba itakuja iunguze hiyo ya halali. Hiyo halali aliyokusanya, riba hiyo aliyopata itakuja iunguze kwa halali. Kwa hivyo Muislamu lazima ajue ya kwamba riba imekatazwa. Imekatazwa katika Taurat, imekatazwa katika Injili, imekatazwa katika Qur'an. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kiyama haitasimama mpaka riba ienee baina ya watu, na watu kutojali wanachuma kwa halali au kwa haramu. Naam.
Chambilecho wenye dukuduku huenda wakauliza vipi wanaweza kayakwepa riba, maana ukitizama pengine kama nchi yetu ya Kenya hatuna msimamo thabiti wa Kiislamu peke yake, tumechanganya changanya. Vipi mtu anaweza akakwepa?
Mtu ataweza kuepa riba mwanzo asiingie katika muamala yoyote mpaka ajue, je, hii muamala inaingia na biashara yafaa ama haifai. Mtu lazima ajali riziki inayomwingia, je, ni kwa halali ama kwa haramu. Kule mtu kutojali ndio itamfanya mtu angukie katika riba. Lakini mtu akitaka kujua hii ni halali na haramu, kisha afuate halali na epukane na haramu baada ya kujua, basi ataepukana na riba.
No.
Na la pili, mtu aridhie na ajue kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu ameniandikia nikikinaika nayo Mwenyezi Mungu atanibarikia. Lakini mtu ikiwa hawi ni mwenye kukinaika na yale ambayo Allah alimwandikia, basi ajue ya kwamba atakuwa ni mwenye kuangukia kila mahali, na mtu hafi mpaka amalize riziki yake. Hilo ndo wasia wa mwisho kuhusiana kuepukana na riba. Utakula riziki yako ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lan tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqaha fattaqullaha wajmilu fi talab, nafsi haitakuwa ni yenye kufa mpaka imalize riziki yake. Mimi na wewe hatutoki hapa duniani mpaka mambo mawili yamalizike. Jambo la kwanza wakati wetu, jambo la pili riziki yetu. Riziki yako ikiwa ile Mwenyezi Mungu amekuandikia imeisha, hakuna mwingine atakayekupatia riziki, kwa sababu Ar-Razzaq ni yeye. Ikiwa riziki aliyokuandikia imeisha, hakuna mtu ataweza kupatia. Kwa hivyo wakati wako umeisha.
No.
Lan tamuta nafsun, na hakuna nafsi itakayekufa hata tastakmilu rizqa, mpaka ikamilishe riziki yake kula. Fattaqullah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mcheni Allah, wa ajmilu fi talab, na mutafute riziki kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anayopenda, njia inayompendeza yenye kufurahisha.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri hizi wasia chache itatusaidia kuepukana na riba.
Naam, natumai wale walio na dukuduku kidogo wameridhia jibu hilo na watafuatilia.
Naam.
Tuendelee katika nukta inayofuata kuhusiana na ishara hizi za siku ya Kiyama.
Miongoni mwa ishara siku ya Kiyama kukaribia ni ujirani mbaya, na watu walikuwa wakichunga haki ya jirani.
Bali hakuna anayetaka kumudhi jirani, bali hufanyia wema jirani, bali ukamwona mtoto wa jirani ni mtoto wako, hata akikosea waweza kumtia adabu. Lakini kiama kinapokaribia, ujirani huwa mbaya, watu hukosana, bali hukoseana, bali huwezi kurekebishana, bali watu huudhiana na kunyimana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tufanyie wema majirani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asema sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, yule ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu na yuamini siku ya Kiyama, basi amfanyie wema jirani yake na amkirimu, bali hatakani kumudhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Aisha, ya Rasulullah, nimechinja na nyama hii niliyokuwa naye nipeleke kwa jirani aliyekuwa karibu zaidi ama nipate yule aliyekuwa Muislamu?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa sababu kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mpate yule aliyekukaribia nyumbani kwako zaidi. Na jirani ni sampuli tatu. Kuna jirani ambaye si Muislamu, kuna jirani ambaye ni Muislamu, kuna jirani ambaye ni Muislamu na ni jamaa yako. Hao wote ni majirani. Yule aliyekuwa karibu na wewe, aliyekuwa na ukuta mmoja mmepishana, basi huyu ndo ana haki zaidi na aliyekuwa karibu na wewe, haijalishi ni Muislamu si Muislamu, haijalishi ni jamaa yako si jamaa yako, yote haya yaangaliwe, naangalia nani aliyekuwa karibu na wewe.
Karibu yako
Na jirani akiwa Muislamu, ukimfanyia wema thawabu mara, ukimfanyia jirani wema kama si Muislamu thawabu moja, ukimfanyia jirani ambaye ni Muislamu thawabu mara mbili, ukimfanyia jirani ambaye ni jamaa yako wema basi thawabu mara tatu, kwa sababu ni Muislamu na ni jirani na ni jamaa yako, pata thawabu mara tatu.
mara tatu.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tusiwe ni wenye kuwaudhi majirani, bali tuwafanyie wema kiasi cha kuwa wewe usiwe ni mwenye kushiba na jirani karibu yako yuko na njaa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa almu'minu alladhi yashba wa jaruhu ja'i'un ila jambi, si mu'min yule ambaye anayeshiba na jirani yake alikuwa karibu nayo bavuni mwake amelala njaa.
Allahumma salli wa sallim.
Huyu hana imani mbele ya Mwenyezi Mungu, wala imani yake haijakamilika. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam atukanya, wacha kuwasaidia, kule kuwaudhi pia ni katika madhambi makubwa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko na masahaba, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi hana imani, wallahi hana imani, wallahi huyu mtu hana imani, ana kasoro katika imani yake haijakamilika. Masahaba akasema, nani huyo aliyepata hasara? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhi la ya'man jaruhu bawa'iqa, ni yule ambaye majirani wamuogopa kwa sababu ya shari zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith kama ilivyopokewa katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu asema, la taqumu saa, qiyama haitasimama, katika mambo akayotaja, hata takunu suul jiwar, mpaka ipatikane ujirani mbaya. Ujirani mbaya ikipatikana katika jamii na ikaenea, basi ni ishara kiyama iko karibu.
Naam, tushagusia nukta ya jirani, pengine utueleze zaidi nukta zilizobaki. Tuna takriban dakika 4-5 hivi.
Labda nimalizie, miongoni mwa ishara kiyama kukaribia ni familia kukatana na mtu kutokuwa ni mwenye kuunga kizazi. Katika hadithi hii ambayo iliyotaja juu ya jirani mbaya, pia katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja nukta nyingine. Hadithi hiyo ambayo ni Abdullah ibn Amr ibn As, hadithi iliyopokewa katika Musnad Imam Ahmad, la taqumu saa, kiyama hakitasimama mpaka akataja mambo kadhaa. Akataja miongoni mwa mambo aliyotaja qati'atur rahim, watu kizazi kukatana, mandugu kukatana, watu wanaohusiana wasiwe ni wenye kuwasiliana wala kujuliana hali, na familia kukatana. Na kuunga kizazi ni katika mambo muhimu yatakana Muislamu awe naye katika maisha yake, na pindi anapoikosa atakuwa ni mwenye kuangamia. Katika alama za kiyama ni watu kukata kizazi na kutoa thamini watu wa familia na kuthamini watu wa nje zaidi. Bali ni kama vile tunavyoona sasa, kuna watu bora kukaa na marafiki kuliko kukaa na familia. Ukiuliza kwa nini, wakwambia familia ni mahasidi, hawataki maendeleo yangu, hawataki nifanikiwe, hawanitakii mazuri. Haijalishi hata kama hakutakii mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala tuamrisha tufanyie wema na tuwasiliane nao na tuunge kizazi. Jambo moja lazima Waislamu wafahamu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mwanadamu khiari katika mambo mingi katika maisha yake. Na kuna jambo moja hakuna mtu alipewa khiari, la mtume wala wali wala shekhe wala mtu wa mbali. Hakuna mtu amepewa khiari. Na ni jambo gani hilo? Mtu kuchagua familia yake. Wewe utajipata katika hiyo familia. Sasa wewe na bahati yako, wakiwa ni wazuri ahlan wa sahlan, wakiwa ni wakorofi basi ndio hivyo hivyo, utapambana nao na hivyo ndio utakana uwe nao. Ni vizuri mtu afahamu ya kwamba khiari hii hajapewa hata mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ami yake akawa ni Abi Lahab ambaye ni mtu mwovu, bali hakuna katika Qur'ani mtu aliyebashiriwa moto moja kwa moja kama yeye aliyetajwa kwa jina. Allah Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya kwa ajili ya ami yake mtume. Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab.
Wataba.
Hili lifahamike vizuri ya kwamba kila mtu na bahati yake, na hakuna mtu aliyepewa khiari achague familia yake, la mama la baba la ndugu la am la. Leo utajipata kwa katika hiyo familia, na wajibu katika familia hiyo, hata kama si Waislamu, uwafanyie wema. Kupitia hadithi ya Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha, alipokuja mamake ambaye si Mwislamu, akawa amekuja Madina, akawa akijiuliza, vipi mimi nitakaa na mamangu huku yuabudu sanamu na mimi watoto nawafundisha swala ndani ya boma moja, nyumba moja. Basi mtume akaja kwa Mtume sallam akasema, ya Rasulullah, inna ummi atat alayya wa hiya raghiba afa asiluha. Asema, ya Rasulullah, amekuja mamangu katika mji wa Madina akashukia kwangu, na ninavyomwona ni mtu ambaye hali yake si nzuri, ni mhitaji, lakini kama unavyojua hali yangu ndo hiyo hiyo, mimi ni Mwislamu na yeye si Mwislamu, bali yeye mushrika, abudu sanamu. Mimi nina watoto, mimi niko katika nyumba, mimi mume wangu ni Mwislamu, watoto wangu ni Waislamu, na mamangu ni mtu ambaye yuabudu masanamu. Je, nifanyie wema nimkaribishe ama italeta tabu baadaye? Mtume sala akaambia, silha, unga kizazi, mfanyie wema, mkaribishe. Huu ikiwa familia yako ni mtu mwenye kuabudu masanamu ni hiyo. Sasa itakuwa mtu ambaye ana roho chafu na uhasidi? La, hayo madogo. Lazima tufanyiane wema na lazima tustahamiliane. Na mtu akisema atakuwa ni mwenye kukata familia, basi atakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu. Katika mambo ambayo yatakayowafikia ni kwamba atalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Allah kama alivyosema katika Suratu Muhammad, ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum, hao wamelaaniwa wale ambao wanaokata kizazi. Na mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mimi niko na familia yangu, wakiwa na jambo mimi husimama nao na kuwasaidia, lakini ikija wakati wangu hawaonekani. Wakiwa wakifanya makosa mimi nawasamehe na kuwastahimili, lakini mimi nikiwakosea hawanisamehe. Wakiwa na haja mimi huwapatia, lakini ngoja ifikie zama yangu ama wakati mimi mambo yatakapokuwa nahitaji msaada hawaonekani. Sasa vipi mimi niishi na watu kama hawa?
Nakumbuka ukinielezea kisa kama hichi wakati ule tukirekodi zile clip zetu.
Katika clip ya TikTok nafikiria.
Naam, kwamba inatosheleza kutenda wema kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, nafikiri watu ahsant, hivyo ndo hadithi ilivyokuja. Watakana wafanyie wema, na daima ukiwafanyia wema hata kama wao wakukosea, Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa juu yao. Kwa hivyo kule kuwafanyia wema familia ni lazima, lakini isikujalie kwamba utakuwa ni mwenye kukata watu na jamaa zako hata kama watakukosea, kwa sababu familia yako ni familia yako, wewe na bahati yako. Hakuna mtu alipewa khiari kuchagua familia yake.
Naam.
Ni Allah ndo amekuchagulia wewe familia yako, na ni Allah amemchagulia kila mtu familia yake. Na Allah ni hakim, ni mwenye hikma, hakuchagulii ila kile kinachokufaa wewe. Kwa hivyo lazima tumwamini Mwenyezi Mungu na lazima turidhie chaguo la Allah kwetu alivyotuchagulia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mkiona kwamba watu wanakatana kama vile ilivyo hivi sasa kwamba watu wanathamini marafiki kuliko familia, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saa, kiyama hakitasimama.
Allahumma salli wa sallim.
Akataja katika mambo aliyotaja qati'ati rahim ipatikane, kukatana kizazi, mandugu hawazungumzishani, hawajuliani, hawazuriani, hawasaidiani.
Hakuna salamu, hakuna ziara, hakuna kusaidiana, hakuna kushirikiana, watu wanakatana. Bali wengine hukatana kwa mambo madogo, wengine kwa sababu zilizo ambazo labda hatuwezi kutaja hivi mbele ya watu, lakini familia yako si wakati. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ukiona watu wameanza kukatana na imeenea, basi mjue kiyama kimekaribia, na kiyama haitasimama mpaka watu waanze kukatana. Huyu hataki kumjulia mwenzake na yule hataki kumjulia mwenzake. Watu mandugu, tumbo moja, mama moja, baba moja, mtu ana ami yake, mtu ana baba yake, mtu ana shangazi yake, hata simu siku moja hakuna. Ukiona mambo yamefika huko, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jua kwamba kiyama kimekaribia.
Naam, kuna baadhi ya mashairi niliwahi kupitia akasema tuna ndugu matajiri lakini tunasaidiwa na marafiki wenye imani. Ndio mojawapo kama hizo ambazo hali watu wanaona kuna urahisi yani wa kukata familia kwa sababu ya hali kama hizo.
Na ipo hali ambapo ya kuhuzunisha zaidi pia, watu hawatakii mazuri watu wao, lakini kama mtu wako hakutakii mazuri, haijalishi, wewe fanya vile Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha, kwa sababu siku ya Kiyama Allah akikuuliza kwa nini hukuwajulia hawa watu hali jamaa zako, kwa nini hukuunga kizazi, utasema ya Rabbi, wao walinikata na mimi nikawakata. Mambo haiendi hivyo. Dini yetu si tit for tat, nipe nikupe. Dini yetu unafanya vile Allah alivyokuamrisha na mtume wake alivyokufundisha.
Naam.
Sisi Waislamu ni kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii.
Naam.
Pepo ya Mwenyezi Mungu haiji hivi hivi, lazima tujitolee mhanga.
Shukran za dhati. Naam. Mambo mazuri lazima ujitolee.
Naam, bila shaka
Naam, shukran za dhati Sheikh kwa kuweza kutuelimisha katika halaka yetu ya leo, katika mambo ambayo umeweza kuyaratibisha. Natumai katika halaka inayokuja pia tutaendelea katika hizi ishara.
tutaendelea kuzigusia hizi ishara kwa undani, zingine ambazo hatujazitaja bado, kama wanawake kuwa wengi katika akhiri zaman. Hadithi imepokewa kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kiyama hakitakaribia mpaka wanawake wawe wengi kiasi cha kuwa katika riwaya imekuja kwa kila mwanamume mmoja wanawake 50. Katika riwaya nyingine imekuja kwa kila mwanamume mmoja wanawake 40. Sasa haya tutagusia katika darsa inayokuja inshallah.
Naam, shukran za dhati. Naona katika takwimu zilizotoka mwaka 2023 kuwa zaashiria kwamba mwanaume mmoja kwa wanawake 7. Tunaelekea kubaya. Lakini shukran za dhati Sheikh wetu Sheikh Jamaludin kwa kuweza kutenga muda na kutupatia elimu kama hii. Na pia vile vile ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru wale wote waliokikusanya kipindi na kiweze kukufikia wewe popote pale ulipo unapotazama. Shukran za dhati kwa producer wetu Abdul Ghafur Anasi anayeongoza kikosi kizima. Mie Muhammad Shakombo na watakia wakati mwema, tupatane katika halaka ijayo insha Allah. Maasalam.